Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Magu mkoani Mwanza leo kimewapokea waliokuwa wajumbe wa serikali ya kijiji cha Isolo kwa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwa mwenyekiti wa serikali ya kijiji kwa tiketi ya Chadema Bwana Abel Matonange pamoja na wenyeviti wote wa vitongoji na wajumbe. Viongozi hao wamejiunga na Chama cha Mapinduzi leo na kupokelewa na mwenyekiti wa CCM wa wilaya ndugu Isaac Makoe Zabron, ambaye aliweza kufuatana na viongozi baadhi ya wajumbe wa kamati ya siasa ya wilaya.
Naomba na mimi niseme yafuatayo. Wa serikali za mitaa, vijiji na vitongoji. Kwa ngazi zetu katika wilaya ya Magu tuna vijiji na vitongoji. Kwa hiyo katika kijiji hiki pia tutakuwa na uchaguzi wa mwenyekiti wa kijiji, wenye viti 7 wa vitongoji, wajumbe 8 wa viti maalum na wajumbe 9 wa nafasi za wajumbe wa serikali ya kijiji mchanganyiko. Kwa kila mmoja ajipange kuomba nafasi ile ambayo anaona anaweza. Nafasi zote tunahitaji ziwe za Chama cha Mapinduzi. Ndio madhumuni yetu pia ya kuja hapa. Na uchaguzi huu ratiba kamili mtatangaziwa na viongozi wa serikali ambao wapo katika maeneo yenu fika. Lakini kujiandaa kugombea ni kuanzia sasa. Na mimi kwa nafasi yangu kama mwanamke ni washauri wale wanawake wenzangu kwa nafasi za viti maalum, tujitahidi walau kila kitongoji kilete mwanamke mmoja ili kuwe na uwiano sawia katika serikali ya kijiji. Lakini pia zile nafasi 9 za wajumbe mchanganyiko ni zetu. Tuombe vijana, kwa wazee, kwa kina mama. Tusiseme zetu ni viti maalum tu. Zile nafasi 9 za wajumbe mchanganyiko ni za kila mwanachama.
Nzuri tulionao wana Magu, tumeletewa DC msomi mwenye kuelewa tatizo la mtu na sio mtu wa kujificha. Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ametangaza wanafunzi wasome bure. Ni kwa nini wewe mzazi utoe fedha tena kwa ajili ya mtoto wakati serikali imesema bure vitu kadha wa kadha? Kwa ndugu zangu, mimi naombeni sana muendelee kumuunga mkono rais wetu kwa kazi kubwa anayoifanya. Na sisi kwa sababu nyinyi ndio mliotuamini mkatupa dhamana ya kuwaongoza, tuko kwa ajili ya kusimamia na kutekeleza yale yote ambayo tuliahidi wakati tunaomba kura za mbunge, tunaomba kura za diwani, tunaomba kura za rais. Wanaotambua uzuri wa Chama cha Mapinduzi ndio maana wanarudi CCM, na sisi tunawapokea kama wanaori ojimira. Na hicho ni mlio na matangazo CCM kumenoga, CCM kumenoga. Na kweli CCM kumenoga. Na mimi ndugu zangu ninawakaribisha sana wale ndugu zangu ambao walikuwa upande wa kushoto. Batizagiza bakasangu ihuma.
Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika chimwaga. Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika chimwaga. Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika chimwaga. Sasa kumekucha, sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika chimwaga.
Jamani, wazazi wanasema ilelo lungi. Najua kila mmoja anatafakari kwamba kwa nini imekuwa hivyo. Naomba tubariki kama ilivyoonekana leo jioni hii njema. Badugu bane ukujuchuja na lugaka yalilitu. Mimi nilikuwa mmoja wa wapinzani wenye nguvu kulingana na kauli mbiu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli Nimeamua nimuunge mkono kwa juhudi hiyo. Ninawaomba kwa heshima na taazima munisaidie kadiri muwezavyo, tuwasaidie wananchi wa Isolo kwa pamoja. Bani Isolo, mimi niombe kadiri mnavyoniona na tunavyoshirikiana na jinsi nilivyo muwazi, si mpenda rushwa kama mlivyosema waheshimiwa ambao mmeambatana pengine kuja kushuhudia tukio hili kubwa. Ni tukio kubwa. Uliwokuyuba hoja bani Isolo umo umo, hakuna aliyetarajia kwamba leo nitarudi chama tawala. Bange bali banoko hile tuno kuniweregeke shoka gakuno. Jamani, nahitaji katibu mwenezi nisiseme mengi sana, tutasema mengi sana zaidi kwa sababu mmenipokea, na niwashukuru kwa sababu nilikuwa nimepotea, mmenionesha njia. Asanteni sana kwa kunisikia.